Wetu wa chama wa wilaya tumeshakaa, haya mambo yote yamevunjika vunjika, ndio maana unaona wagombea wenzangu wako hapa, madiwani hapa, na wale ambao wanapingwa, tunaenda kuhakikisha tulali, kura zinatosha, tunarudi wote wa kijani ndani ya wilaya ya Misenyi. Kwa hiyo naomba mwenyekiti wangu, katika wilaya au majimbo ambayo wewe unaweza ukakosa usingizi, Misenyi iondoe. Hakikisha kwamba tunaenda kukuletea ushindi wa kishindo, na haya tunayaongea kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna hofu sana na Mungu. Tunaongea tuko kwenye jukwaa hili tukiamini viongozi wetu wa dini wako wanashuhudia, na tunaamini hao viongozi wa dini ndio waliotuombea mpaka tukavuka mabonde na milima yote, leo tunasimama mbele yenu. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wilaya ya Misenyi, jimbo la Misenyi, naomba uhakikishe kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba tunafanya kazi uliyotuagiza na kazi inaendelea. Unaweza ukawa hapo ukapokea maneno machache machache, wewe achana nayo. Unachohesabu ni 100% za Daktari Samia na wabunge wenu na madiwani wetu wote ndani ya wilaya ya Misenyi. Kwa hiyo yote hiyo ni ahadi yangu kwako mbele ya wananchi hao, kwa sababu kazi hiyo tunaenda kuifanya pamoja. Mheshimiwa, wilaya kilomita 2, kwa hiyo miradi ni mingi mingi katika maeneo yetu. Naomba waheshimiwa wananchi, leo ni siku ya uzinduzi, tunakuja kwenye kata zenu kuyaongea haya yote, myasikie kwa kina na mtaona kazi nzuri ya Daktari Samia. Na hii ni nyongeza ya yale ambaye mwenyekiti wetu wa mkoa amesema, ambaye Daktari Samia anaenda kuyafanya ndani ya siku 100 za utawala wake. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Kwa hiyo mimi kwa heshima kubwa sana niwaombe sana, niwaombe sana, ratiba inayofuata tunaenda kwenye kata nyingine, tunaenda kuyadadavua yote katika kila kata. Na Mheshimiwa Samia alisema kila kata ipate keki yake, na alielekeza utaratibu mzuri. Tulikuwa tuna ilani ya kitaifa, akasema hapana, ilani ya kitaifa bado muitengeneze, tupate ilani ya kimkoa. Hii ni ilani ya mkoa wa Kagera ikiwa na wilaya zote na mambo yote yatakayoenda kufanyika ndani ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo na mimi nikija na diwani wetu wa kata na kuja kuhakikisha ndani ya kata tumedadavua miradi yote ambayo Daktari Samia ameshafunga mkataba na sisi kwamba tunaenda kutekeleza hayo yote. Makofi mengi kwa Daktari Samia. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi, mimi niendelee kuwashukuru. Niendelee kuwashukuru kwa ushirikiano wote. Mambo yanayokuja ni mazuri, ni mengi. Tunazo shule za sekondari zaidi ya 3 zitajengwa, na ndio maana amenisema nikija kwenye kata nitawaeleza yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme tumepata mdogo wangu Mheshimiwa Devota, tumempata Mheshimiwa Samira. Naomba sana kura zitoshe. Mnavyoona hawa ni vijana wanaweza kuleta chachu mpya katika bunge letu la Jamhuri, lakini wawakilishi wa mkoa wa Kagera. Na mimi naamini leo wilaya ya Misenyi lazima mjihesabie, mna wabunge watatu. Mna mbunge Kyombo, mna mbunge Devota, mna mbunge Samira. Hawa wote wakivuka, mimi najua tunavyofanya kazi kule bungeni, watanikuta kule, nitawapa ushirikiano wa kutosha. Na nyie mmeona wabunge waliopita, kuna maswali mengine ya Misenyi walikuwa wanayauliza wao. Ndiyo kazi tunaenda kufanya na Devota, ndiyo kazi tunaenda kufanya na Samira. Niwaombe sana sana, kura za kishindo zinawalalisha wadada zetu kupeperusha bendera ya ubunge ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Niwaombe sana sana, rais anaona kweli tuna kijana ndani ya wilaya ya Misenyi ambaye tunaweza tukamtuma hata kazi zingine kama zikiwepo na pale itakapompendeza. Lakini mkitupatia kura za kutosha kwa madiwani wetu, naamini sisi kwa pamoja tutafanya kazi vizuri kwa kujitoa kwa moyo, kwa sababu nyie mtakuwa mmemaliza deni, deni litakuwa limebaki kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maneno hayo na kwa maslahi ya muda, na mwisho kabisa, kwa kweli na kila sababu ya kumtaja tena mke wangu. Nimshukuru sana mke wangu. Mke wangu amefundisha hata kuamka saa 9 za usiku kusali ili kumkaribia Mwenyezi Mungu na kupeleka maombi. Na kwa kweli mke wangu nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Na kwa kweli Mungu amekuwa ni silaha ya ushindi katika mapambano yoyote. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuendelea kumshukuru.
Na Mungu aendelee kubariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo mimi niendelee kushukuru wote ambao kwa kweli